Nadhani mimi kama mchezaji ni fahari kubwa kwangu kusajiliwa ndani ya klabu kubwa kama hii Tanzania Prisons. Na kikubwa ambacho naweza nikawaahidi mashabiki wa Tanzania Prisons ni kwenda kutimiza malengo ya timu.
Kupitia usajili wa dirisha dogo leo tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika ofisi za sehemu ya michezo makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, uongozi wa Jeshi la Magereza nchini umemsainisha mkataba ndugu Gustavo Simon Lunkombi, mchezaji wa zamani wa Dodoma Jiji, kuichezea timu ya Tanzania Prisons iliyoko Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Akihojiwa na PHQ Habari mara baada ya kusaini mkataba huo, mchezaji huyo amesema.
Maisha yangu ya soka yalianzia katika klabu ya Yanga ikiwa chini ya mwalimu Mwinyi Zahera. Baada ya hapo nikaendelea na maisha katika klabu ya Gwambina. Baada ya kutoka Gwambina nikasajiliwa Coastal, ndipo Dodoma akaniona na sasa hizi nimefanikiwa kupata maisha ndani ya Tanzania Prisons.
Ndugu Gustavo, umesema kwamba umesajiliwa na timu yetu ya Tanzania Prisons kama kiungo mshambuliaji kupitia usajili wa dirisha dogo. Kimsingi jeshi limekuamini. Ni kitu gani kipi ambacho utakwenda kukileta katika timu yetu ya Tanzania Prisons?
Nadhani mimi kama mchezaji ni fahari kubwa kwangu kusajiliwa ndani ya klabu kubwa kama hii Tanzania Prisons. Na kikubwa ambacho naweza nikawaahidi mashabiki wa Tanzania Prisons ni kwenda kutimiza malengo ya timu, ikiwemo na kujiuza mimi mwenyewe kupitia nafasi nitakayopata ndani ya kikosi.
Wapo wachezaji ambao huwa wana, naweza nikasema vipaji au ile talent, kwamba mbali na kuchezea nafasi moja ambayo ndio nafasi kwa anayoichezea kama ulivyosema kiungo mshambuliaji, lakini unakuta ana uwezo wa kuchezea nafasi nyingine. Je, unazo nafasi nyingine ambazo unaweza ukachezea mbali na hiyo ya kuwa kiungo mshambuliaji?
Kwa upande wangu mimi pia ipo hivyo, naweza kumudu nafasi ya fullback ya kushoto, naweza kucheza kama namba 6 na winga zote mbili endapo mwalimu ataona nastahili kutumika.
Sifa madhubuti au sifa nzuri mojawapo huwa ni nidhamu, kwamba mchezaji awe na uwezo kiasi gani, lakini nidhamu yake inapokuwa ipo chini, aidha amheshimu mwalimu au wachezaji wenzie, mara zote huwa ni mgogoro au viwango vyake huwa vinaporomoka. Hali ya nidhamu unaizungumziaje ukiwa mchezaji mpya wa Tanzania Prisons kwako binafsi?
Naamini nidhamu ndo msingi katika maisha, ukiacha hata maisha ya mpira. Utakapokuwa na nidhamu katika jambo lolote ndo unaweza kufanikiwa. Na naamini kwa upande wangu nidhamu ipo juu, na naamini kwamba kupitia nidhamu hiyo ambayo ninayo naweza kutimiza malengo ya timu.
Tanzania Prisons ni timu ya jeshi, lakini pia huwa ina falsafa yake nzuri, nafikiri unaielewa kwamba mpira gwaride maana yake ni mpira wa kutumia maarifa, lakini pia na nguvu na ubunifu pia. Wewe ni mchezaji kijana ambaye umesajiliwa, je, unakwenda kutimiza hiyo falsafa?
Kabla ya kusaini Tanzania Prisons nilipata nafasi ya kuifuatilia timu kwa takriban wiki mbili nyuma na kuangalia mazingira, na nilipata bahati pia kushare na wenzangu ambao wapo ndani ya kikosi kujua mazingira yakoje. Naamini nitaweza kwenda kutimiza malengo ya timu na yangu binafsi ndani ya Tanzania Prisons.
Huwa kuna tetesi, japo hizo tetesi sijawahi kusikia kwenye timu ya Tanzania Prisons kwamba mchezaji anaweza akawa anachezea Tanzania Prisons lakini ndani mwake ana mahaba. Unajua ligi ya Tanzania inatawaliwa na vilabu vikubwa hususan Simba na Yanga. Anacheza Tanzania Prisons lakini moyo mwake aidha ana mapenzi na Yanga, ana mapenzi na Simba, hali ambayo inaweza ikaharibu mfumo mzima wa uchezaji uwanjani. Wewe ukiwa mchezaji tena mzaliwa hapa hapa Tanzania, hiyo hali inakuathiri kwa kiwango gani?
Naweza nikazungumzia kwa upande wangu binafsi. Mimi sehemu ambayo ninafanya kazi ndio naweza kusema kwamba nina mapenzi nako. Mimi saizi nipo Tanzania Prisons na mapenzi yangu yapo Tanzania Prisons. Siwezi kumuongelea mtu mwingine nje ya mimi.
Kimsingi umechezea vilabu vikubwa ikiwemo Young Africans. Naamini ya kwamba umepata uzoefu mkubwa. Je, uzoefu ambao umepata Young Africans Timu ambayo ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zinabeba ubingwa, utaweza kuleta ndani ya timu hii ili mwisho wa siku nasi tuweze kupata ubingwa?
Kwanza kwa dirisha hili dogo ambalo mimi nimeingia, kupitia uzoefu wangu ambao ninao, kitu ambacho pekee naweza kukiongeza kwenye timu ni kuitoa timu nafasi iliyokuwepo na kusogea juu. Nadhani hayo malengo mengine nitazungumza baada ya kufanikisha hili ambalo limebaki ndani ya miezi 6 hii.
Ya, unapozungumzia timu ambazo zina mashabiki wengi, huwezi ukaiacha timu ya Tanzania Prisons. Ni timu ambayo ina mashabiki na wapenzi wengi. Nini neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Tanzania Prisons na jeshi la magereza kwa ujumla?
Kitu pekee ambacho naweza kuomba mashabiki na wapenzi wa Tanzania Prisons, tushikamane. Naamini tukishikamana, tukiwa pamoja, tunaweza kufanikisha malengo yetu kupitia miezi hii 6 iliyobaki. Kila kitu kinawezekana.
Asante sana.
Shukrani.
Ni dhahiri kusajiliwa kwa ndugu Gustavo Simon Lunkombi ni mkakati kabambe wa jeshi kuhakikisha timu yake ya Tanzania Prisons inakuwa imara na ikiwezekana kuchukua ubingwa wa ligi kuu, shirikisho na vikombe vingine, bila kusahau michezo ya kimataifa endapo itapata nafasi.
Anamkomba mithili ya ugali na mlenda. Naingiza mpira mzuri ndani kule sasa, taratibu anajipanga tena. Nyunyiza cross, dongo, mpira umejaa kwenye kamba maridadi mno. Imepigwa heda ya maana kweli kweli, na mpira ule moja kwa moja umekwenda kuzama kwenye kamba.